Babeli ndani ya Kanisa Katoliki sura ya 13. Sura hii itazungumzia kuhusu swali ambalo limekuwa kwa wengi: je, Papa hakosei? Wengi wamefundishwa kwa miaka mingi kwamba Papa ni mtakatifu, hana kosa na hawezi kukosea kamwe. Lakini hili ni fundisho la uongo na asili yake ni ya kipagani. Karibu kwa masimulizi tujue zaidi nini na kwa nini waseme Papa hakosei, ni mtakatifu milele. Pamoja na mchanganyiko wa mambo ya kupingana ambayo tayari yalikuwa yameenea ndani ya mfumo wa Kirumi, kulikuwepo mapapa kama Mungu Janus wa nyakati za kale waliodai kwamba wao hawakosei, infallible. Lakini watu walijiuliza, inawezekanaje kutokukosea ili hali Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu? Hili lilikuwa pia kwa sababu ya mapapa waliokuwa na mwenendo duni wa kimaadili na uadilifu. Na kama kutokukosea kungehusishwa tu na mafundisho rasmi yaliyotolewa na mapapa, basi ingewezekanaje kuwa mapapa wengine walipingana na wenzao? Hata mapapa wenyewe walikataa fundisho hili, ingawa lililazimishwa na baadhi ya mapapa waliokuwa na nguvu. Hata baadhi ya mapapa wenyewe akiwemo Vilinus, Innocent wa tatu, Clement wa nne, Gregory wa 11, Hadrian wa sita na Paulo wa nne walilikataa fundisho la kutokukosea kwa mapapa. Baraza la Vatikano la mwaka 1870, changamoto kubwa ilikuwa je, jambo hili lingeweza kuelezeka kwa njia ya kukubalika na kuwa fundisho rasmi? Hilo ndilo lililojadiliwa katika Baraza la Vatikano la mwaka 1870. Baraza lilijaribu kupunguza maana ya kutokosea hadi ufafanuzi unaoweza kutumika. Walisema litahusishwa tu na matamko rasmi ya mapapa yanayotolewa ex cathedra, yaani wanapoongea kama wachungaji na waalimu wa Kristo wote, wakifafanua mafundisho ya imani au maadili yanayopaswa kushikiliwa na kanisa lote. Ufafanuzi uliopitishwa, maneno yaliyokubaliwa yalikuwa hivi: Askofu wa Roma anaposema ex cathedra, yaani katika kutekeleza wadhifa wake kama mchungaji na mwalimu wa Wakristo wote, akifafanua fundisho la imani au maadili linalopaswa kushikiliwa na kanisa lote, kwa sababu ya msaada wa kimungu ulioahidiwa kwake katika Petro Mtukufu, anamiliki ile hali ya kutokukosea, na kwa hivyo matamko hayo ya Papa wa Roma hayawezi kubadilishwa. Ingawa maneno haya hayakutatua matatizo yote, fundisho la kutokukosea kwa Papa liliwekwa rasmi kama dogma ya Kanisa Katoliki katika Baraza la Vatikano la mwaka 1870. Kwa kuzingatia historia ya mapapa, maaskofu kadhaa wa Katoliki walipinga kulifanya fundisho hili kuwa dogma. Miongoni mwao alikuwa Askofu Joseph Strossmayer wa mwaka 1815 mpaka mwaka 1905, ambaye The Catholic Encyclopedia inamweleza kama miongoni mwa wapinzani mashuhuri zaidi wa fundisho la kutokosea kwa Papa. Alibainisha kwamba mapapa fulani walipinga wenzao, jambo lililoonyesha udhaifu wa kudai kutokukosea. Hadithi ya kutisha ya Papa Formosus na Papa Stephen wa sita imetajwa jinsi Papa Stephen wa sita aliyekuwa papa tangu mwaka 896 mpaka 897 alimleta papa wa zamani Formosus aliyekuwa papa tangu mwaka wa 891 mpaka 896 kwenye kesi ya ajabu na ya kutisha. Tatizo ni kwamba Formosus alikuwa amefariki kwa muda wa miezi 8. Hata hivyo, mwili wake ulitolewa kaburini na kuwekwa kwenye kiti cha enzi mbele ya maaskofu na makardinali. Mwili wa papa huyo wa zamani ulivalishwa mavazi ya kifahari ya upapa, taji likatiwa kwenye fuvu lake lililokuwa limelegea na fimbo ya upapa ikawekwa mikononi mwake iliyokauka. Kesi ilipoanza, kesi hii dhidi ya maiti ya papa, harufu mbaya ya maiti ilijaza ukumbi mzima wa kikao. Papa Stephen mwenyewe alisimama mbele na kufanya mahojiano. Bila shaka hakukuwa na majibu yoyote kutoka kwa marehemu, hivyo alihesabiwa kuwa ametenda kosa kwa mashtaka yaliyowekwa. Kisha mavazi yake mazuri yalichanwa mwilini mwake, taji liliondolewa kichwani, vidole vilivyotumika kutoa baraka vilikatwa na mwili wake ukatupwa mtaani. Mwili huo ulipelekwa ukiburutwa nyuma ya gari kupitia mitaa ya Roma, kisha ukatupwa ndani ya mto Tiberi. Kwa hivyo papa mmoja alimhukumu mwenzake, lakini muda mfupi baadaye, The Catholic Encyclopedia inaeleza, mrithi wa pili wa Stephen alichukua mwili wa Formosus uliokuwa umeokolewa kutoka Tiberi na kuuzika tena kwa heshima kubwa ndani ya kanisa la Mtakatifu Petro. Aidha, alifuta maamuzi ya baraza la Stephen wa sita na akaidhinisha maagizo yote yaliyotolewa na Formosus kuwa halali. John wa tisa alithibitisha vitendo hivyo katika mabaraza mawili. Hata hivyo, Sergius wa Tatu aliyekuwa papa kuanzia mwaka wa 908 mpaka 911 alifanya kinyume chake. Katika Synod ya Roma aliunga mkono hukumu ya Stephen dhidi ya Formosus. Aliwaadhibu vikali maaskofu waliowekwa na Formosus. Maaskofu hao nao walikuwa tayari wameweka makasisi wengi, jambo lililosababisha vurugu na kuchanganyikiwa sana. Unaambiwa Vatican hapakuwa panakalika. Hitimisho, migongano mikali ya namna hii kati ya mapapa ni hoja nzito dhidi ya fundisho la kutokukosea kwa mapapa. Aidha, Papa Honorius wa kwanza naye aliingia katika kesi. Baada ya kufa alitangazwa kuwa mzushi heretiki na baraza la sita lililofanyika mwaka 680. Baadaye Papa Leo wa pili alithibitisha hukumu hiyo. Upinzani wa dhahiri dhidi ya fundisho la kutokukosea kwa mapapa. Sasa swali kubwa linabakia, ikiwa mapapa hawakosei, infallible, inawezekanaje papa mmoja kumhukumu mwingine? Papa Honorius wa kwanza alihukumiwa na kupigwa marufuku kama mzushi na baraza la sita. Kisha Papa Leo wa pili alithibitisha hukumu hiyo. Mfano wa Papa Vigilius alianza kwa kulaani vitabu fulani, kisha akaondoa laana hiyo, baadaye akavilaani tena, kisha akabadili kauli na kuondoa hukumu, mwishowe akavilaani tena. Hapa wapi panaonekana kutokosea? Migongano ya kihistoria kati ya mapapa iliendelea. Papa Eugene wa tatu aliyekuwa papa kuanzia mwaka 1145 mpaka 1155 aliruhusu dueli, lakini Papa Julius wa pili aliyekuwa papa kuanzia mwaka 1503 mpaka 1513 na Papa Pius wa nne aliyekuwa papa kuanzia 1559 mpaka 1565 waliikataza kabisa. Karne ya 11 kulikuwa na mapapa watatu wapinzani kwa wakati mmoja, wote wakafutwa na baraza lililoitishwa na Mfalme Henry wa tatu. Clement wa tatu alipinga Victor wa tatu, kisha akapingwa na Alban wa pili. Skizma kuu mwaka 1378 mpaka 1429. Tukio la kushangaza lilitokea. Mapapa wawili walichaguliwa kwa wakati mmoja kwa mzozo kati ya Wafaransa na Waitalia. Waitalia wao walimchagua Alban wa sita kuwa papa, huku Wafaransa wakamchagua Clement wa saba kuwa papa wakati huo huo. Sasa waliendelea tu kulaaniana kila mwaka kwa miongo kadhaa hadi baraza likawafukuza wote na kumchagua mwingine. Migongano kuhusu maandiko na vyeo. Papa Sixtus wa tano alitengeneza tafsiri ya Biblia na akaisema kuwa ndiyo ya kweli. Miaka miwili tu baadaye Papa Clement wa nane alitangaza kuwa imejaa makosa na akaagiza nyingine itayarishwe. Papa Gregory wa kwanza alikataa cheo cha askofu wa ulimwengu akikiita cha kishirikina, cha majivuno na kimebuniwa na mkengeufu wa kwanza, lakini mapapa wengine baada yake walijipatia heshima hiyo. Migongano kuhusu ndoa na watakatifu. Mapapa waliendelea kubishana na kupingana, wakati hao ndio walijiita hawakosei. Papa Hadrian wa pili mwaka 867 mpaka 872 akiwa kama papa alitangaza kuwa ndoa za kiraia ni halali, lakini Papa Pius wa saba aliyekuwa papa kuanzia 1800 mpaka 1823 alizitangaza kuwa ni batili. Papa Eugene wa nne aliyekuwa papa wa kuanzia mwaka 1431 mpaka 1447 alimlaani Jeanne d'Arc na akaamuru achomwe moto kama mchawi. Baadaye Papa Benedict wa 15 mwaka 1919 alimtangaza Jeanne d'Arc kuwa mtakatifu. Hitimisho, tukizingatia mamia ya migongano na upinzani kati ya mapapa kwa karne nyingi, ni rahisi kuelewa kwa nini fundisho la kutokukosea kwa mapapa limekuwa gumu kwa watu wengi kulikubali, maana hata hivyo ni la uongo. Ni kweli kwamba si kila tamko la papa hufanywa chini ya masharti finyu ya ex cathedra yaliyowekwa mwaka 1870, lakini kama mapapa wamekosea mara nyingi katika mambo mengine, je, tunawezaje kuamini kuwa wanahakikishiwa kutokosea kwa dakika chache tu wanapotoa kauli hizo maalum? Iwapo kweli wangeamua kuzungumza ex cathedra, mapapa wamejipa wenyewe vyeo kama vile Bwana Mtakatifu sana, kiongozi wa kanisa duniani, papa mkuu ama askofu, kuhani mkuu, kinywa cha Yesu Kristo, mwakilishi wa Kristo na vingine. Papa Leo wa 13 alisema tarehe 20 Juni ya 1894, tunashikilia duniani nafasi ya Mungu Mwenyezi. Maneno haya ni ya kutisha na ya makufuru. Wakati wa baraza la Vatican la mwaka 1870 tarehe 9 ya Januari ilitangazwa hivi: Papa ni Kristo katika cheo, Kristo katika mamlaka na nguvu. Tunainama mbele ya sauti yako ee Pius kama mbele ya sauti ya Kristo. Mungu wa kweli, kwa kushikamana nawe tunashikamana na Kristo. Lakini historia tuliyoieleza wazi Inaonyesha kuwa Papa sio Kristo katika cheo wala kwa namna yoyote ile. Tofauti ni dhahiri. Taji za kifahari mno zinazovaliwa na mapapa zimegharimu mamilioni ya dola. Yesu alipokuwa duniani hakutumia taji lolote isipokuwa taji la miiba. Papa hutunukiwa na watumishi. Ni tofauti kubwa sana na Yesu wa Nazareti aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumika. Mapapa huvaa mavazi ya kifahari na ya gharama kubwa yaliyoigwa kutoka kwa wakuu wa kifalme wa Kirumi wa kipagani. Majivuno kama hayo yako kinyume na Mwokozi wetu aliyekuwa akivaa vazi la mkulima. Uasherati na maovu ya maadili ya mapapa wengi hasa katika karne zilizopita unasimama kwa mgawanyiko mkubwa dhidi ya Kristo aliye mkamilifu katika utakatifu na usafi. Kwa kuzingatia mambo haya, tunaamini kuwa dai la kwamba papa ni mwakilishi wa Kristo halina msingi wowote wa ukweli. Mapema kabisa mwaka 1612 Andreas Helwig alieleza katika kitabu chake cha Roman Antichrist kwamba cheo cha mwakilishi wa Kristo kina thamani ya namba 666, kikielezwa kama mwakilishi wa mwana wa Mungu, kwa Kilatini Vicarius Filii Dei. Herufi zenye thamani ya nambari ni hizi: I ni 1, zimetumika mara 6, L ni 50, V ni 5, C ni 100 na D ni 500. Zikihesabiwa zote kwa jumla, matokeo yake ni 666. Nambari hii bila shaka inatukumbusha Ufunuo sura ya 13 fungu la 18. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya mwanadamu, na hesabu yake ni 666. Hata hivyo, ni lazima ielezwe kwa haki kwamba majina na vyeo vingi, kutegemea jinsi yanavyoandikwa au lugha inayotumika, yanaweza kutoa nambari hii, lakini mifano iliyotolewa hapo inavutia zaidi kuwa imeunganishwa na Roma na Ukristo wa Kirumi, yani Ukatoliki. Kulingana na Hislop, mwandishi wa mambo ya kale, jina la asili la Roma lilikuwa Satania, likimaanisha mji wa Satan. Yaani Satani alikuwa jina la asili lililofunuliwa tu kwa walioanzishwa katika mafumbo ya Wakalidayo, ambalo kwa Kikalidayo liliandikwa kwa herufi nne S, T, U na R. Katika lugha hiyo S ilikuwa sawa na thamani ya namba 60, T 400, U 6 na R 200, jumla yake ikiwa 666. Nero Kaisari alikuwa mmoja wa watesi wakubwa wa Wakristo na mfalme wa Roma katika kilele cha nguvu zake. Jina lake likiandikwa kwa herufi za Kiebrania linatoa jumla ya namba 666. Herufi za Kigiriki za neno Lateinos, yaani Kilatini, lugha ya kihistoria ya Roma katika mambo yake yote rasmi, zinafikia 666. Kwa Kigiriki L ni 30, A ni 1, T ni 300, E ni 5, I 10, A ni 50, 0 ni 70, S ni 200, jumla yake ikiwa 666. Hili lilionyeshwa na Irenaeus mapema katika karne ya tatu. Neno hili hili pia linamaanisha mtu wa Kilatini na si chochote ila ni umbo la Kigiriki la jina Romulus. Kutoka kwake mji wa Roma ulipewa jina. Jina hili kwa Kiebrania Lomi pia linafikia jumla ya 666. Tofauti na Wagiriki na Waebrania, Warumi hawakutumia herufi zote za alfabeti yao kwa nambari, walitumia tu herufi sita: D 500, C 100, L 50, X 10, V 5, I 1. Hesabu zote zingine zilitengenezwa kwa mchanganyiko wa hizi. Ni jambo la kufurahisha na labda lenye maana kwamba herufi hizi sita ambazo ndizo mfumo mzima wa nambari za Kirumi zikijumlishwa zinatoa hasa 666. Tukigeukia Biblia yenyewe katika Agano la Kale tunasoma kwamba Mfalme Suleimani kila mwaka alipokea talanta 666 za dhahabu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 fungu la 14. Utajiri huu ulipata nafasi kubwa katika kumshawishi kupotoka. Katika Agano Jipya, herufi za Kigiriki za neno euporia, neno ambalo limetafsiriwa kama utajiri, jumla yake ni 666. Miongoni mwa majina yote 2000 ya Kiyunani ya Agano Jipya kuna neno moja tu lingine lenye thamani ya nambari hii, neno paradosis lililotafsiriwa kuwa mapokeo. Matendo ya Mitume sura ya 19 fungu la 25, Mathayo sura ya 15 fungu la 2. Utajiri na mapokeo kwa kweli vilikuwa vichafuzi viwili vikuu vya kanisa la Kirumi. Utajiri uliharibu kwa vitendo na uadilifu, mapokeo yaliharibu katika mafundisho. M sasa imekuwa ikitumika pia kama nambari ya Rumi ikiwakilisha 1000. Lakini kama E.W. Bullinger alivyoeleza katika kitabu chake Numbers in Scripture ukurasa wa 284, asili yake 1000 iliandikwa kama CIC iliyogeuka, yani C moja ikiwa imegeuzwa na kuunganishwa na nyingine ambayo baadaye ilirahisishwa kuwa CIC na hatimaye kuwa M. Ndugu mpendwa msikilizaji ambaye umeendelea kunifuatilia na unayenifuatilia kwa mara ya kwanza, leo tumeona namna ambavyo fundisho la kutokukosea kwa mapapa si fundisho la Biblia, maana kitabu cha Warumi sura ya 3 kimesema wote wamekosea na wameanguka dhambini na kufanya dhambi, na ndiyo maana Yesu anakuja kutukomboa sisi sote tulianguka dhambini. Sasa tumeona uchafu wa mapapa na namna ambavyo waliishi maisha ya kifedhuli na ya kikafiri yanayotisha kiasi hicho, lakini bado hata leo wanajiita watakatifu, na Biblia imesema mtakatifu ni Mungu tu aliye mbinguni. Mungu atusaidie. Endelea kufuatilia na kufuatilia masimulizi haya yanayokuwa na kichwa kisemacho Babeli ndani ya Kanisa Katoliki. Utaendelea kugundua siri nyingi ambazo zimefichwa na kanisa hili likijificha katika kivuli cha Ukristo, wakati ni kanisa asi, kanisa kafiri ambalo Mungu anawaita watu wake katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13, sura ya 14, sura ya 18 na sura ile ya 17 likifunuliwa kama Babeli mama wa makahaba. Watu kutoka huko, maana kanisa hili ndio limepotosha dunia likivunja na kufuta amri ya Sabato, amri ya 4 na amri ya pili ya ibada ya sanamu. Mungu aendelee kukupa neema ya kuendelea kusikiliza jumbe hizi na kumfungulia moyo wake na kuliendea kanisa lake, kanisa la pekee takatifu lililosalia katika ulimwengu huu, linaloshika amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu na kutangaza marejeo ya kurudi kwake, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwamini Yesu sasa, tokeni Babeli, njoni katika nyumba na mlima mtakatifu wa Mungu. Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Tujiandae na tuishi katika maagizo yake, tuishi katika sheria zake, na upendo wa Yesu udumu kutufunika. Yesu hakubadilisha amri, na ndiyo maana hata yeye alitunza Sabato katika Luka 4 fungu la 16. Mungu akubariki na karibu tena katika mwendelezo wa masimulizi haya. Mungu akufunike kwa utukufu wake na neema yake idumu kuwa juu yake, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.